Mpendwa wangu unayenitazama na kunisikiliza asubuhi ya leo, ninayo furaha tena siku hii ya Jumanne kukusalimu katika jina zuri, jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafurahi kwa sababu mimi na wewe Bwana ametulinda usiku wote wa leo, na ndio maana ametuamsha tukiwa salama usiku wote wa kuamkia leo, na ndio maana tumepata neema hii ya kuanza siku kwa neno la siku. Kwa hiyo nikukaribishe kwa furaha, na ninapenda leo tuzungumze neno jema linalosema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Ndio somo letu ambalo tunaenda kuzungumza asubuhi ya leo tunapoianza siku hii ya Jumanne, kwamba ni jambo jema, ni jambo zuri kumshukuru Mungu kwa yale yote anayotutendea. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi ile sura ya 92 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Zaburi 92 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Biblia inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako! Mawazo yako ni mafumbo makubwa. Sasa mstari wa 6 ndio ananishangaza sana huyu mtunga Zaburi. Anasema ili jambo la kumshukuru Mungu, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa jinsi maneno yake yalivyo matamu, naomba nirudie tena mstari wa kwanza, Zaburi 92 1 mpaka 6. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa chombo chenye nyuzi 10, kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako! Mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Tuombe. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, Yehova Yire, Yehova Shalom, Yehova Elishadai, Baba yangu na Mungu wangu, niko mbele zako pamoja na ndugu zangu wote hawa wanaotazama TV hii ya Sibuka, wanaosikiliza TV hii ya Sibuka, wote kwa pamoja tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, nasema asante kwa kutuamsha salama. Umetulaza vema na umetuamsha leo tukiwa wazima siku hii ya Jumanne. Baba, tunapoianza siku na kushukuru kwa sababu umetupa neema ya kusikia neno lako. Naomba useme na baba huyu, sema na mama huyu, sema na kila moja juu ya neno hili la kukushukuru wewe.
Roho wako Mtakatifu atufundishe, atuelekeze, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu na mtazamaji wangu, tunapoanza somo hili la siku, binafsi maneno ya huyu mtunga Zaburi yamenigusa sana. Unajua Zaburi katika hali ya kawaida, Zaburi ni kama mashairi, ni kama nyimbo. Kwa hiyo Zaburi, mashairi, ni wataalamu wanasema ni aina fulani, ni fani ya mziki. Yaani ni nyimbo ambazo mtu anazimba kutoka ndani ya moyo wake. Na mara nyingi wanasema mtu anapofikia hatua ya kuimba, anapofikia hatua ya kutunga labda shairi, mara nyingi huwa amekuwa ameguswa. Kuna mambo ambayo ametendewa na rafiki yake au na yeyote yule wa karibu yake. Kwa hiyo yanakuwa yamemgusa. Na zaburi au nyimbo mara nyingi huwa ni nyimbo za kutukuza, nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu, nyimbo za kuhimidi, kusujudu na kadhalika. Japo wakati mwingine pia kwa watu wengine anaweza pia akaandika wimbo labda kwa sababu amehuzunika. Kwa mfano, mtu anapopatwa labda na msiba, labda ni taifa limeondokewa na kiongozi mkuu, huwa unaweza ukawaona watu walio na taaluma za mziki, walio na vipawa vya kuimba, huwa wanatunga nyimbo. Wasanii mbalimbali wa mziki, wa nyimbo mbalimbali, huwa wanatunga nyimbo kusifu au kuonyesha mguso wao. Kama ni tendo ambalo limewaumiza, pia wanazungumza. Lakini asubuhi ya leo neno letu kubwa ni neno la kumshukuru Mungu. Na sisi kama Wakristo, shukrani zetu japo kwa sehemu kubwa huwa ni kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea, kama mtunga Zaburi huyu anavyojaribu kutuelekeza. Lakini sisi pia Wakristo hatufungwi pale tu kumshukuru Mungu kwa mambo mazuri tu, lakini hata mambo mabaya pia tunawiwa kushukuru. Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo ninataka sana tujikite kwenye neno la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotutendea katika maisha yetu. Na mara nyingi huwa ni matendo mazuri, na hata kama ni matendo ya kuumiza kwetu sisi huwa hatuoni kama ni shida. Kwa mtu ambaye ameokoka, ana moyo mkuu, ana moyo mpana, ni mtu mzima kiroho, kwa sababu anamfahamu Mungu na kumjua Mungu. Yeye siku zote anakuwa anaamini mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu huwa ni miema siku zote, kama neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 kuanzia mstari wa 11 pale anasema, mimi Mungu ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. Mimi Mungu ninajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo nasema kwa mtu ambaye ameiva kiroho, kwa mtu ambaye ni mtu mzima kiroho. Naposema mtu mzima kiroho, maana yake kwa mtu ambaye ni mwanafunzi wa kweli wa Kristo, kwa mtu ambaye anakaa na Bwana katika maisha yake. Mungu anapomfanyia neno lolote, liwe linamfurahisha, liwe linamuumiza, kwake yeye huona ni mambo mema.
Mungu siku zote anamtendea mtu wake mambo mema. Neno lake linasema Mungu hapendi kumhuzunisha mwanadamu. Haleluya. Nikusomee tu hayo maneno mazuri. Najua nafahamu, lakini naomba niyasome kama uthibitisho kwako. Katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29, ule mstari wa 11. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Nabii Yeremia aliwaambia wana wa Israeli, wana wa Yuda walikuwa Babeli. Walifikiri Mungu amewaacha, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Kama tungeanza mstari wa 10, tunasoma maneno haya: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu. Unaona, kwa kuwarudisha mahali hapa, yani Yerusalemu au Yuda. Maana mstari wa 11, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa hiyo kwa mtu ambaye ameokoka, kwa mtu ambaye ni mkamilifu, kwa mtu ambaye ana nguvu za kutosha kiroho, ana tani za kutosha, ana kilo za kutosha za kiroho, hata kama Mungu akiruhusu mambo mazito yakampata, anapaswa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo somo letu linasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikuongezee kukuonyesha ya kwamba neno la shukrani, neno ambalo Mungu analipenda sana. Nikusomee tena kitabu cha Zaburi hii 116 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Na tunaposoma maneno haya, nataka mimi na wewe tujifunze, tuone wenzetu walivyokuwa waaminifu au walivyokuwa wanamwamini Mungu wao au namna gani walimtegemea Mungu wao. Najua kitabu cha Zaburi kimeandikwa na watu wengi mashujaa. Kuna zaburi za Musa, kuna zaburi za Daudi, kuna zaburi za kina Ezra. Wameandika zaburi kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa mazuri ambayo wameyapitia. Sasa tunaposoma, lengo letu ni kujifunza kwamba wenzetu walikuwa na moyo gani. Tunaona katika kitabu cha Ayubu pia. Ayubu baada ya kupata mambo mazito, amepoteza watoto wake wote, mali zake zote zimeharibika, yeye mwenyewe mwili wake umeharibika. Mke wake akamjia akamwambia, we bado unashikamana na Mungu tu, we bado unamfuata tu Mungu wako, sio mkufuru ufe. Yule baba kwa vile alivyokuwa na kilo nyingi za kiroho alimwambia, we mke wangu, mbona unataka kunena kama mmoja wa wanawake wapumbavu wanenavyo? Je, tupate mema tu kwa Mungu na mabaya yanapokuja tumlaumu Mungu? Akamwambia Bwana ametoa, akamwambia Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Ayubu kwa lugha nyingine alimshukuru Mungu katika yale yaliyompata, na kwa kweli tunaona mwisho wake Bwana alimtokea Ayubu kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoianza hii siku, nataka tujifunze neno hili kwamba ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo linalovutia, ni jambo linalopendeza. Unajua, mtu akimwambia mtu umefanya vizuri, maana yake umependeza katika utendaji wako, umekuwa stadi katika utendaji wako, umenifurahisha, umenitia moyo. Kwa unaposema ni neno jema, maana ni neno la kupendeza, ni neno safi, ni neno lisilo na makosa, lisilo na mawaa, kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtunga Zaburi huyu hapa 116 kuanzia ule mstari wa 20, mstari wa 12, Zaburi 116 mstari wa 12 hadi wa 14 anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Unaona, anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo, tunamshukuru Mungu, au ni wajibu wetu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotutendea katika maisha yetu. Ni mengi aliyotutendea kwa wakati uliopita, ni mengi anayotutendea sasa hivi, na ni mengi atakayotutendea katika maisha yetu yajayo, au kadri tunavyoendelea kuishi. Mungu wetu ni mwaminifu, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante, tunamwambia Mungu umenifurahisha Baba. Mtunga Zaburi anasema umenifurahisha kwa kazi zako, kwa matendo yako, umenifurahisha, umenifanya nichangamke, nishangilie. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo aliyotutendea siku zilizopita, kwa matendo anayotutendea sasa hivi, kwa matendo atakayotutendea kesho na kesho kutwa, maadamu tukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo zuri kumshukuru Mungu katika maisha yetu. Kusema kweli, nilipokuwa nimepata somo hili nilisukumwa nikuletee, kwa sababu yako mengi ambayo Mungu ametutendea na mambo mengine anayotutendea katika maisha yetu kila itwapo leo. Ndio maana nimekuleta somo hili kwako. Na nilipokuwa natafakari maneno haya, nikapata zaburi zingine ambazo zinatusukuma kumshukuru Mungu. Naomba tushirikiane pamoja Zaburi 94. Zaburi 94, huyu mtunga zaburi anaonyesha kwa nini anamshukuru Mungu. Najua mtu hawezi kusema asante, asante baba, asante mama kwa hili na hili. Hawezi kusema asante bila kuonyesha anatoa asante kwa kitu gani. Sasa matendo ambayo Mungu ametutendea au anayotutendea ni mengi. Hebu nikuonyeshe tu katika Zaburi 94, huyu mtunga Zaburi kwani anasema ni muhimu kumshukuru Mungu. Zaburi 94 mstari wa 17 anasema hivi: kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Manake ningekuwa kaburini. Kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi, yani haraka sana, ingalikaa penye kimya. Manake angekuwa amekufa. Anasema niliposema mguu wangu unateleza, Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Ndio maana namshukuru Mungu. Sijui kama wewe mwenzangu una sababu ya kumshukuru Mungu. Sijui kama huoni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Lakini mtunga Zaburi anasema niliposema mguu wangu nateleza, labda alikuwa katika homa, labda alikuwa anaelekea kwenye ajali. Anasema Bwana, fadhili zako, yani uaminifu wako, mkono wako ulinitegemeza. Mstari wa 22 anasema hivi: lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia. Ndio maana anaona sababu ya kumshukuru Mungu kwamba lakini Bwana amekuwa ngome kwangu na Mungu wangu mwamba wangu wa kukimbilia. Ndio maana huyu mtunga Zaburi anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu, maana Mungu amekuwa msaada wangu. Kama Bwana angaliniacha, hapa anasema kwa upesi nafsi yake ingekimbilia au ingalikaa penye kimya, manake angefukiwa kaburini, zege lingetufukia. Manake kama Mungu asingetulinda na ile ajali, kutuponya na ile ajali, kutuepusha na mitego wanaotuwekea adui zetu, kutulinda na falme na mamlaka na wakuu wa giza. Ndugu zangu, sisi wahubiri wa Injili, sisi ambao tunaombea wagonjwa kila itwapo leo, kama mkono wa Bwana usingalikuwa juu yetu, ndugu zangu, tungalikuwa tumefutika, tungalikuwa tumesahaulika katika ulimwengu huu. Ndio maana tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa anasema ni jambo jema. Mimi hii lugha imenifurahisha. Lakini zaidi katika mambo ambayo Mungu anatutendea, katika hii Zaburi 92 mimi kuna maneno yamenishika. Ule mstari wa 4 anasema hivi mpaka ule wa 6 anasema, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, ndio maana nakushukuru. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ee Bwana, jinsi yalivyo matendo yako makuu. Anasema mawazo yako ni mafumbo makubwa. Sasa kuonyesha kwamba ni muhimu mimi na wewe ambao tumeokoka kumshukuru Mungu. Lakini sio hivyo tu, kuonyesha ya kwamba mimi na wewe tuliookoka ni watu tofauti, ni watu wenye akili nzuri. Akili zetu zimeponywa, zimesafishwa na damu ya Yesu, tumeokolewa. Tendo la kumshukuru Mungu kwa watu waliookolewa ni tendo jema au ni wajibu. Kwa nini? Anasema mstari wa 6, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hiyo kumbe tunaosema asante kwa Mungu ni watu wenye busara. Haleluya! Ni watu wenye akili, ni watu wenye ufahamu. Na hapo ndipo linapotimia neno linalosema katika ile Zaburi 14 mstari wa 2, toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye yeye. Kwa hiyo watu wote, sio kwamba nakuhukumu, watu wote wanaomtafuta Bwana, watu wote wanaomcha Mungu wanahesabika tu kuwa ni watu wenye akili. Lakini pia watu wote ambao wanatambua kwamba ni vema kumshukuru Mungu, ni neno jema kumshangilia Bwana, kumshukuru, kusema Mungu asante kwa kazi ambayo umenitendea, umenilinda, umeniponya. Nilikuwa nife kwenye ile ajali mwaka jana, nisingevuka. Baba, ni kazi ya mkono wako. Kwa mtu mwenye akili lazima aseme asante kwa Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ya kumshukuru Mungu, hii Zaburi 92 mstari wa 6 anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hiyo kumbe wenye akili, yani wacha Mungu wa kweli, ndio wanaopaswa kumshukuru Mungu. Mimi na wewe kama watu tuliookoka tunapaswa kumshukuru Mungu kwa wokovu aliyotutendea, kwa ukombozi, kwa utakaso ambao ametupa. Lakini pia kama tuliookoka tunapaswa kumshukuru Mungu hata kwa viongozi wetu wa kanisa. Tunapaswa kwa mfano wa kanisa la EAGT kumshukuru Mungu kwa kutupa kiongozi shupavu, kiongozi hodari, kiongozi anayempenda Mungu, kiongozi anayejitoa kwa ajili ya Bwana, Kiongozi anayeacha chakula anaamua kuliombea kanisa. Kiongozi ambaye haangalii sura zetu akina Wawa, sijui akina nani, katika maisha ya kumcha Mungu. Yeye hana cha mkubwa, hana cha mdogo, Kwa hiyo amesimama imara katika njia ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu pia, kwa sababu kama tukipata kiongozi mbovu kiroho, wote tutaingishia kwenye maisha yasiyofaa mbele za Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi nawe ninapoleta neno hili, nataka niwaambie Watanzania ni jambo jema pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kwa nchi ya amani, kwa nchi ya utulivu. Ni jambo jema pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, kuanzia rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, naibu waziri mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko na wengine wote, mawaziri wakuu wa mikoa, kwa sababu ni watu ambao Bwana ametupa kutuongoza. Lakini jambo jema pia kumshukuru Mungu kuwa na kanisa zuri, kuwa na roho ya wokovu ni jambo jema. Ni jambo jema kumshukuru Mungu, anatuepusha na maafa. Nani ajuaye, yamkini nchi yetu ingeendelea kuwa na shida au mafuriko nchi nzima, lakini tunapomwomba Mungu, Mungu anatuepusha. Haya yanayotokea ni kidogo mno. Kwa hiyo ni jambo jema kumshukuru Mungu kuona nchi yetu iko salama. Naomba nimalizie na mstari mmoja, Zaburi ya 50:23, ili nikakuombee. Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema hivi. Naomba nisome kwa haraka mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Mungu anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo tunapotoa dhabihu za kumshukuru Mungu, vitu vilivyo hai, sala zetu, nguvu zetu kumshukuru Mungu, kuwa na ibada za shukurani, tunapotoa hata fedha kama shukurani kumshukuru Mungu kwa matendo aliyotutendea, ni jambo la kumshukuru, ni jambo linalomtukuza Mungu, ni jambo linalomuinua Mungu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunapoianza siku hii ya leo, tendo la kumshukuru Mungu ni zuri sana. Kusema kweli, mtu anayetoa shukurani mbele za Mungu anakwenda pamoja na mtu mtoaji, anakwenda pamoja na mtu aliyeokoka. Wote hawa Mungu anasema wanamcha yeye, wote hawa wanamtukuza yeye. Mtu anayesema Mungu asante, mtu anayetoa kwa uaminifu, ni watu ambao Mungu anawahesabu kuwa ni watu wanaomcha Mungu yeye, wanaomcha yeye. Kwa hiyo nakutakia moyo wa shukurani, nakutakia moyo wa utoaji katika maisha yako. Funika maisha yako, funika macho yako, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili ya kwamba ni jambo jema kukushukuru wewe na kuliimbia jina lako. Mtu mjinga hayafahamu haya na mpumbavu hayajui haya, lakini mtu aliye na akili, mtu aliyeokoka, mtu anayekupenda anawajibika kukushukuru. Wabariki watu wako, wape moyo wa kukushukuru katika maisha yao kila itwapo leo kwa matendo makubwa. Wakushukuru kwa ajili ya nchi yetu, wakushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu wa kanisa, kwa ajili ya kiongozi wetu wa nchi, wakushukuru kwa mema yote ambayo unatutendea. Ubarikiwe Mungu wetu, endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.